Huyu ni bilionea Saniniu Laizer ambaye amechukua headlines Tanzania mara baada ya kupata madini ya Tanzanite yenye thamani tofauti tofauti. Pamoja na hayo pia aliamua kuanzisha shule yake ambayo aliijenga yeye mwenyewe kwa fedha zake kwa ajili ya kuwasaidia jamii hiyo ya Kimaasai. Sasa kingine tena ameendelea kuendeleza msimamo wake wa kuendelea kuisaidia jamii hiyo kwa kuwasaidia katika nyenzo ya elimu, ambapo ameweza kutoa shilingi milioni 5 taslim katika uzinduzi wa kampeni maalum ya kuwasaidia watoto pamoja na jamii hiyo ya Kimaasai katika wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara kwa ajili ya kuwawezesha kuweza kujitambua pamoja na kufahamu masuala mbalimbali hasa katika masuala ya elimu.
Singedhamiria kwamba tutoe pesa kidogo namna hii kwa jambo kama hili,
Amu entoki muhimu naleng.
kwa sababu ni jambo la muhimu sana.
Ore taa nanu aitashe tene,
Mimi nikiwa nimesimama hapa
aichangia nanu milioni 5 naa kaishoru pae tene.
ninatoa milioni 5 cash na zote ziko hapa. Wapi makofi kwake Mheshimiwa Bilionea Laizer?
Uzinduzi wa leo ni nzuri na pia tulifurahia kwa sababu unajua elimu inagusa jamii. Tumefurahia sana na pia tumesikia mbunge ameongelea hela rais wetu ametoa kwa ajili ya maendeleo ya Simanjiro, na hiyo pia tumefurahia kwamba rais wetu anatujali sisi wa Tanzania kama Masai, sehemu ya huko sio tunasema misioni, maana ni porini huko, lakini ametoa hela kwa ajili ya kusomesha Watanzania ambao wanaishi huko porini. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa sababu maendeleo yanakuja kutokana na uongozi wetu.
Tunachosema hapa ni kitu kimoja. Serikali inatumia gharama kubwa sana kujenga miundombinu ya shule. Na hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametoa pesa nyingi nchi nzima kwa ajili ya kutatua changamoto ya shule, changamoto ya madarasa, changamoto ya madawati. Sasa kama Mheshimiwa Rais anaweza kufanya haya, sisi wajibu wetu ni nini? Sisi kama wazazi tumesharahisishiwa kazi, ni kupeleka hawa watoto shule. Lakini sio kupeleka watoto shule tu, ni kuwapeleka shule lakini na kuwasimamia wasome. Kwa bahati mbaya bado wako baadhi ya wazazi wanawashawishi watoto kufanya vibaya kwenye mitihani. Hili ndio tunasema hatuwezi tukawa tunajenga madarasa alafu kuna wengine tena huku wanatukwamisha. Hawa tutawashughulikia.
Lengo kubwa la kazi yetu hii, kama inavyosema Elimisha Simanjiro, lengo tunaelimisha jamii hasa ya Simanjiro, hasa jamii yetu ya Maasai ambao tunaishi nao, kwa sababu tumekuwa ndani ya Simanjiro, ndani ya jamii yetu, tukaona yale mapungufu yaliyopo, tukaona tunafanya namna jinsi ya kuwasaidia ndugu zetu. Tunalenga mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, kuna afya. Kwa upande wa uchumi, tunaendelea kuwainua watu wetu kwa uchumi. Kwa mfano, vikundi vya vikoba, tuna train kwamba wakipata zile pesa za mikopo watumie vizuri, sio unapata mkopo alafu mwisho wa siku unaenda kufanyia matumizi ya nyumbani.
Ndio maana rai yangu kwa asasi za kiraia, asasi zisizo za kiserikali zihakikishe kwamba elimu wanayoitoa ni elimu itakayoendelea kuwaunganisha Watanzania kuwa wamoja, ili katika kipindi hiki kigumu ambapo dunia inapita katika changamoto ya uviko 19, basi umoja wetu uweze kuwa silaha ya kutuvusha, na kwamba ndani yetu asitokee miongoni mwetu atakayejitokeza kutugawa kwa namna yoyote ile, kwa misingi ya ukabila, kwa misingi ya eneo, ila bali wote tushikamane pamoja, tushughulike na ustawi wa watu wetu.